Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi. Moja kwa moja tuanzie pale nchini Italia ambapo tunaambiwa kwamba Italia imetangaza hali ya hatari kufuatia mafuriko. Italia imetangaza hali ya hatari kufuatia mafuriko makubwa katika mikoa yake miwili kwambia iliyopo kaskazini mwa nchi hiyo. Hali hiyo imetangazwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Meloni. Italia imetangaza hali ya hatari leo hii kufuatia mafuriko makubwa katika mikoa yake miwili iliyopo kaskazini mwa nchi hiyo. Hali hiyo imetangazwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Meloni na kusema kwamba dola takribani milioni 22 zinahitajika haraka kama msaada wa dharura. Mvua kubwa ambayo imesababisha barabara nyingi kujaa maji katika mikoa hiyo miwili, zaidi ya watu takribani 2500 wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Miji ya pwani Bologna, Modena pamoja na Ravenna ni miongoni mwa miji ambayo imekumbwa na kadhia hiyo. Wakati huo huo, kumekuwepo na kutupiana maneno ya lawama kati ya serikali mjini Roma pamoja na serikali za mikoa katika maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko. Nello Musetta, waziri wa ulinzi kutoka katika serikali hiyo ya mlengo wa kulia, alimshutumu kiongozi wa mji wa Emilia Romagna katika chama cha Social Democrat kwa kutokutumia pesa ambazo tayari zilikwisha kwenye mji huo. Kwa upande wao, Social Democrat walizijibu tuhuma hizo za waziri huyo na kusema kwamba hizo ni njama za kuelekea katika uchaguzi katika jimbo hilo utakaofanyika hapo mwezi Novemba. Kule Ukraini, rais wa nchi hiyo Zelensky ametia saini sheria ya ongezeko la pesa kwa jeshi. Rais wa Ukraini Zelensky amesaini sheria mpya ya ongezeko la karibu dola bilioni 12 kwa matumizi ya jeshi la nchi hiyo ili kuongeza mapambano katika vita vyake pamoja na Urusi. Rais huyo amesema pesa hizo zitakazotumika kuwalipa wanajeshi walioko katika mistari ya mbele kwenye uwanja wa mapambano kuanzia mwezi huu zinatokana na ufadhili, mikopo pamoja na ongezeko la ushuru wa tumbaku pamoja na mafuta. Ukraini imekuwa ikijilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na nusu na inasema kwamba imepokea zaidi ya dola bilioni 98 za misaada ya kifedha kutoka nje ya nchi tangu vita vilipoanza mnamo mwezi Februari mwaka wa 2022. Hivi leo waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Sybiha amesema kwamba inaonekana kwamba Urusi inajiandaa kuvishambulia vituo vya nishati vya Ukraini kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi na kuwataka washirika wa Ukraini kuanzisha mpango wa kudumu pamoja na ufuatiliaji kwenye vinu vya nyuklia nchini humo. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanoni limesema kwamba limefyatua makombora mawili kuelekea kaskazini mwa Israeli. Taarifa hizo zimetolewa katika wakati jeshi la Israeli limetangaza kufanya awamu mpya ya mashambulizi ya kulenga ngome za Hezbollah. Kupitia taarifa ya Hezbollah, kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Iran limesema kwamba limefyatua makombora aina ya Katyusha kuzilenga kambi za kijeshi za Israeli ikiwa ni jibu kwa mashambulizi ya Israeli katika vijiji pamoja na makazi ya watu kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la AFP limeripoti mashambulizi makali ya Israeli kwenye maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni. Makabiliano hayo yanatokea siku moja tu baada ya Israeli kufanya mashambulizi ambayo yalimuua kamanda mwandamizi wa Hezbollah Ibrahim Akili mjini Beiruti. Shambulizi hilo la siku ya Ijumaa limesababisha pia vifo vya watu wengine 30. Kwenye taarifa ya kuthibitisha kifo cha Akili ambaye alikuwa akitafutwa na Marekani kwa kuhusika katika ulipuaji wa ubalozi wa Marekani mjini Beirut mwaka 1983, Hezbollah ilimsifu kama ni mmoja wa viongozi wake muhimu. Itakumbukwa kuwa mwezi Julai mwaka huu shambulio la Israeli mjini Beirut pia lilimuua Fuad Shukr, mkuu wa operesheni za kundi, na mauaji ya sasa ya kamanda mwandamizi Ibrahim Akili yameongeza hofu ya kuzuka vita kamili kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Katika hatua nyingine, afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye anahusika katika masuala ya kisiasa Rosemary amehimiza nchi zote zilizo na ushawishi juu ya Israeli na kundi la Hezbollah kutumia ushawishi huo kuzirai pande hizo hasimu kusitisha mvutano ili kuepusha kutanuka kwa mzozo katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Bi Rosemary ametahadharisha kuwa iwapo vita kamili vitatokea kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, huenda Sababisha uharibifu mkubwa zaidi kuliko ule ambao unaoshuhudiwa sasa. Ametoa rai hiyo kwa upande wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya kulipuka kwa vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah ambapo takribani watu 37 waliuawa na maelfu wengine kujeruhiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanoni ameilaumu Israeli kwa kuhusika na hujuma hiyo na kuongeza kuwa hakuna mtu yeyote duniani aliye salama. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Dan Danon amesema nchi hiyo haina nia ya kutanua mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini haitaruhusu kundi la Hezbollah kuendelea na uchokozi wake. Tutoke Mashariki ya Kati twende Ulaya. Ulaya tunaambiwa kwamba shambulizi la Urusi limeua watatu nchini Ukraini. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraini limekadiria kwamba idadi jumla ya mashambulizi ilikuwa ni 25 huku makombora matano ya droni 11 zikidunguliwa. Takribani watu watatu akiwemo mvulana wa miaka 12 wameuawa katika mashambulizi mapya ya makombora ya Urusi katika eneo la kusini la mji wa viwanda wa Ukraini wa Kryvyi Rih. Mamlaka katika eneo hilo zimesema katika taarifa yake mapema leo hii. Gavana katika mkoa huo ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba watu wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulio hilo ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo hii na ambalo limehusisha makombora ya chapa ya Iskander M. Gavana huyo amechapisha pia picha mbalimbali ambazo zinaonyesha nyumba zilizoathirika na mashambulizi, huku akiongeza kwamba juhudi za kuwatafuta watu ambao wanahofiwa wapo kwenye vifusi ikiendelea. Wanasema mikoa kadhaa nchini Ukraine imeripoti pia mashambulizi ya anga ya Urusi usiku kucha. Kamandi ya jeshi la anga la Ukraine limekadiria kwamba idadi jumla ya mashambulizi ilikuwa ni 25 huku makombora matano pamoja na droni 11 zikidunguliwa. Rudi katika bara letu ukanda wetu wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja tuende mpaka pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mahakama ya Kenya imeamuru Meta kufunguliwa mashtaka. Mahakama nchini Kenya imeamua kwamba kampuni kubwa ya mtandao ya kijamii ya Marekani Meta inaweza kufunguliwa mashtaka kuhusu mazingira duni ya kazi na kuachishwa kazi kwa wafanyakazi wake. Wanasema kwamba uamuzi huo umetolewa katika jiji la Nairobi mnamo siku ya leo kufuatia kutimuliwa kazini kwa wasimamizi wa maudhui kwenye mtandao wa Facebook na kampuni ya Sama iliyopewa kandarasi ya kusimamia kazi za kampuni ya Meta nchini Kenya. Kesi ya kwanza iliwasilishwa zaidi ya miaka 2 iliyopita na Daniel Motaungwe, msimamizi wa maudhui wa Afrika Kusini ambaye alifanya kazi katika kampuni hiyo. Kesi nyingine ambayo imefunguliwa mwezi Machi mwaka jana ambapo wasimamizi 185 walifukuzwa kazi na Sama. Wanadai kuwa walizuiwa kutuma maombi ya majukumu sawa katika kampuni nyingine. Hata hivyo, kampuni ya Meta ambayo mpaka sasa haijatoa tamko lolote bado inaweza kukata rufaa katika mahakama ya juu.